Sasa una swali, uliza.
Niko na swali. So kuna kitu imenisukuma nikafika mahali hapa.
Ati imekusukuma ukafika hapa.
Ninaomba mtaniruhusu kwa sababu Kiswahili sikijui vizuri wala Kiingereza sikijui vizuri, lakini najua Kishengi tu.
Unajua lugha gani? Kishengi.
Yeah.
Oh, yaani mchungaji kanisani anaongea Sheng. Na Biblia ya Sheng ishakuja?
Mimi nataka
Ngoja, Biblia ya lugha ya Sheng imekuja?
ijakuja lakini
Iko njiani. Haya, uliza swali. Subiri, Jesus ni lugha gani?
Kiingereza hii,
Na Yesu ni lugha gani?
Kiswahili.
Kati ya mzungu na Mswahili, Yesu alikuwa upande gani? Alikuwa mzungu ama alikuwa Mswahili?
Mimi
Tusonge mbele. Tusisonge, tuko hapo hapo. Nasema hivi mchungaji, umesema Jesus ni lugha gani? Jesus ni lugha gani?
wacha nikuletee
Ngoja, Jesus ni lugha gani?
Jesus ni Kiingereza, Kiswahili.
Na Yesu? Yesu alikuwa Mswahili ama alikuwa Mwingereza?
Sikiliza nikwambie ndugu.
Ajibu hapo kwanza. Tayari hapo tumeona kama Yesu si Mwingereza na si Mswahili, maana yake jina Jesus ni fake, jina Yesu ni fake, ni lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili ya Zanzibar na huko England. Yake ya Israel iko wapi? Ile ya Israel, ile ilipewa hapo Israel, kwa sababu Waisraeli sio wazungu na Waisraeli sio Waswahili. Ile ya mama yake ilikuwa ni gani?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu.
Gani?
Salama ya
Ndio. Haya, karibu sana. Aha. Naona leo umefika mapema.
ni ya kidogo, sababu ningependa pia kutoka mapema kidogo.
Asante.
Ya.
Uko na swali? Nikupatie mwalimu haraka haraka, muda mapema vizuri.
Leo labda utanisomea hapo Sura Imran 50.
Imran 50.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inasema mwalimu, na nitakuwa msadikishaji ya yale yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na nimekuja ili nikuhalalishieni baadhi ya yale mliyoharamishiwa, na nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini.
Haya, mpe.
Kwenye hiyo aya ni Isa bin Maryam anaongea,
Ndio. Ehe.
anasema kuwa atahalalisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeharamishwa.
Ndio.
Ningependa kwa mujibu wa Uislamu uniambie kitu kimoja ambacho Isa bin Maryam alihalalisha ambayo ilikuwa ni haramu kabla hajakuja.
Kwa mujibu wa Uislamu.
Ya.
Haya, Anwar. Kwa mujibu wa Uislamu, nini ilikuwa imeharamishwa na Isa ambaye ilikuwa imehalalishwa?
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Moses,
Yes.
kwanza Nabii Isa ambaye Mwenyezi Mungu alimpa miujiza, kuna baadhi ya vitu alihalalisha kupitia ambayo kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu aliwahalalishia wana wa Israeli ambayo yalikuwa tayari yameharamishwa.
Ndio. Ya.
Mnasikiza vizuri eh?
Ya. Ya.
Lakini katika hiyo aya haikutajwa. Aya haikutaja ni vitu gani, wala haikusema kuna ni kitu hii ilikuwa ni haramu. Sasa Nabii Isa, yani Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Isa akawahalalishia, haikutaja kamwe.
Haya nimeelewa.
Umeelewa eh?
Ya.
Sasa maadamu haikutajwa, umeelewa vizuri, lakini tumeambiwa, tunaamini kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amesema.
Ah. Ah.
Iko ijtihada ya maulama waliofasiri Qur'ani, Wakaeleza, umenielewa eh?
Mm. Ya.
Lakini aya imekauka iko hivyo, na labda wewe utuambie katika vitabu vyenu ni vitu gani vilikuwa ni haramu Nabii Isa alipokuja akahalalisha.
Basi kulingana na jinsi umenijibu, tunakubaliana kuwa Nabii Isa alipewa uwezo wa kuhalalisha vitu kadhaa ambavyo vilikuwa haramu.
Naam. Naam. Yeye hana uwezo, nisikize vizuri sana eh. Yeye kama yeye hana uwezo, isipokuwa anachosikia kutoka kwa Mungu ndivyo anavyosema.
Ndio sababu nimesema
Ikihalalika, nisikize basi, nisikize. Ikihalalika kwa Mungu, basi Nabii Isa anaambiwa, akiambiwa anawahalalishia, sawa eh?
ya ya
Lakini sio kwa yeye mwenyewe ana amri ya kuhalalisha au kuharamisha. Hapana, yote alikuwa anasikia kwa Mungu. Akiambiwa na Mungu hii ni haramu, anawaambia wana wa Israeli hii ni haramu. Na sio maneno yangu, Qur'ani ndivyo ilivyosema na Biblia ndivyo ilivyosema. 8:40 kitabu cha Yohana, mpe asome kidogo hapo. Sikiliza hiyo,
Kitabu
kisha upige 5:30.
8:40 kitabu ni cha Yohana
Sikiliza hiyo
ambacho kinasema mwalimu hapa 8:40 kitabu cha Yohana.
inasemaje? Soma hiyo ya redi sawa, sio ya redi ndio inaonekana ni kubwa.
Lakini sasa lakini naona maandiko inasema, lakini
Soma sasa. Sasa Yesu anaongea anasema, lakini sasa
sasa natafuta kuniua mimi mtu.
mpe. Anasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Umeruka ile mada kidogo.
Bado tunaendelea, sijamaliza, sijafika kwa point, lakini tunaendelea tukisoma, sawa eh? Point yangu iko mbele, hatujafika.
labda
Lakini nasema hivi kidogo Bwana Moses haya nimetoa niko na malengo.
ya ya
Sikutoa kama plate number.
ya
Lazima kuna information na target ambayo bado haijafika. Kabla tufike hiyo information, hapa nyuma kuna information pia.
ya
Ndio tukubaliane hapa nyuma, tukifika mahali nataka itakuwa tushaelewana, sawa eh? Yesu anaongea anasema, mnatafuta kuniua mimi nani?
Mimi mtu
Mpe aendelee sasa. Huyo mtu sikiliza anasemaje?
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Mpe. Yeye ni mtu amewaambia iliyo, mpe endelee.
kweli, niliyosikia kwa Mungu, niliyosikia kwa Mungu, niliyosikia kwa Mungu,
Ati nini? Ati nini? Mpe. Kumbe ametuambia aliyosikia kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa hivyo akiharamisha kitu amesikia kwa nani?
kwa Mungu.
5:30 Yohana. Nishamaliza hoja. Hiyo imeeleweka kabisa. Anasikia kwa Mungu. Asiposikia kwa Mungu hakuna kitu anaweza fanya. Sikiliza hiyo.
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Sikiliza, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Rudia tena.
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, siwezi kufanya neno mwenyewe, kama ilivyoandikwa, sijaiba.
Ati nini? Soma kama ilivyoandikwa. Soma.
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Naam. Yesu anasema mimi kama mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. I cannot decide by my own. Endelea.
kama nisikiavyo,
Kama nisikiavyo kwa Mungu.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Mpe.
Anayo
Unasikia hayo maneno? Anasema kama nisikiavyo nafanya nini?
ndivyo ninavyohukumu
Kwa hivyo anasikia kwa nani?
kwa Mungu na hukumu.
Kisha anafanyaje? Mpe endelee sasa.
Anaendelea na kusema, na hukumu yangu ni ya haki, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
Naam. Endelea. Kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Mpe. Sijui kama unanielewa vizuri sana.
Ndiyo nakuelewa.
Anasema anavyosikia kwa Mungu anahukumu.
na hukumu
Akisikia kwa Mungu hii ni haramu, anahukumu ni nini?
ni haramu
Akisikia kwa Mungu hii ni halali, anahukumu hii ni nini?
ni halali
Kwa sababu sitafuti mapenzi yangu, natafuta mapenzi ya nani?
ya Mungu,
Kwa hivyo Yesu mapenzi sio yake, ya nani?
ya Mungu ya
Tumeelewana vizuri? Sema ashhadu.
labda wewe ndio hukunielewa.
Sema ashhadu.
No, nipe time.
Ndio inatoka wapi?
Ushaanza vitimbi bwana, ni mapema sana kuanza vitimbi.
Sema ashhadu. Sasa si umenielewa ama hukunielewa?
No, hiyo ni vitimbi. Yeah.
Umenielewa hukunielewa?
Wacha vitimbi, tujadiliane kiheshima.
Sio vitimbi. Nasema hivi, tukikubaliana kuwa Yesu ni mtu hahalalishi wala haharamishi, Mpaka asikie kwa Mungu, na akisikia kwa Mungu hukumu yake inakuwa ya kweli.
Ya. Ya.
Hatafuti mapenzi yake mwenyewe huyu Yesu, bali anatafuta mapenzi ya Mungu. Hawezi kufanya chochote bila Mungu. Hayo sasa ni maandiko. Tumekubaliana ama hatujakubaliana?
Tumekubaliana, nipe dakika moja mimi pia.
Sema ashhadu. Si tumekubaliana? Unataka kupinga tulichokubaliana?
We, unataka monologue, ukitaka monologue then niende, mbaki vile mlikuwa mnajadiliana peke yenu.
Sio monologue. Nasema bwana mzee wangu, nakupa muda, sina shida.
Ya mpaka unipe muda pia hata kama dakika moja. Ya.
Haya maneno tuliyokubaliana ndio unayotaka kupinga au unataka kuleta mengine?
Siyapingi, wewe ndio, it's like you are a poor listener.
Okay.
Ingekuwa nimekuwa recorded, ungepata kuwa nilisema kuwa kulingana na Uislamu Isa bin Mariam alipewa uwezo na Mungu wa kuhalalisha.
Naam. Naam. Na ngoja.
Nilisema hivyo.
Amepewa uwezo na nani?
Ya.
Uwezo na nani?
Wewe mwenyewe umesema ni Mwenyezi Mungu ndio anamwamrisha, akimwambia hii ni halali, Isa bin Mariam anasema hii ni halali.
Ngoja. Nisikize Bwana Moses. Ngoja, I'm very slow learner. Mimi niko slow learner.
Ya. Ya.
Umesema Yesu amepewa uwezo na nani?
Uliniwekea vitu ambazo sikusema. Sikusema ni Yesu mwenyewe kivyake.
Wewe. Ngoja. Wewe umesema Yesu amepewa uwezo na nani?
Ya. Yesu mwenyewe hapa amesema kuna vitu atahalalisha ambavyo vilikuwa haramu, si ndio?
Sawa. Sawa.
Si aya imesema hivyo ama haijasema hivyo?
Amepewa, ngoja, umesema hivi wewe, amepewa Yesu uwezo na nani?
Ya. Na Mungu kulingana na mujibu wa Waislamu.
Kumbe kuna Yesu na nani? Usisonge mbele.
Ya.
Tusisonge mbele. Kwanza tumalize hapa. Umesema Yesu amepewa uwezo na nani?
Kulingana na mujibu wa Waislamu. Sijui kama unanielewa, sijasema kulingana na mujibu wa Ukristo, kwa sababu pia good listener.
Na nyinyi. Haya, kwa mujibu wa Ukristo, nisikize basi. Kwa mujibu wa Ukristo, Yesu amepewa uwezo na nani?
Ya. Kwa mujibu wa Waislamu ulivyo vile umeeleza.
Sisemi ya Waislamu, ya Waislamu tushakubaliana.
Ya.
Sasa nakuja ya Wakristo. Kwa mujibu wa Wakristo, Yesu amepewa uwezo na nani?
Aya basi ushanijibu.
Si unijibu tu.
Ushanijibu.
Kwa mujibu
Swali niliuliza ushajibu kuwa hauwezi niambia chochote ambacho Isa bin Mariam alihalalisha ambaye ilikuwa haramu. Umesema hakuna. Then tuende sasa kwa aya ingine.
Haya, wewe unajua ni nini? Una swali nyingine?
Exactly, niko na lingine.
Waislamu takbir, takbir.
Yeah.
Hii ashaelewa kuwa Yesu hana uwezo, bali uwezo amepewa na Mungu.
Haya.
Yesu anasema siwezi kufanya neno mwenyewe, nisikiavyo kwa Mungu ndivyo ninavyohukumu. Sitafuti mapenzi yangu mimi Yesu, bali natafuta mapenzi ya Mungu aliyenituma. Hiyo tumeelewana, ni aya za Qur'an na aya za Biblia. Imeeleweka, Yesu hana uwezo isipokuwa amepewa na Mungu. Kuna Mungu na kuna Yesu. Mungu mwenye kupeana uwezo na Yesu mwenye kupokea uwezo kwa Mungu. Hiyo tumekubaliana na mzee wangu, mzee wa kanisa. Kilichobaki sasa, ana swali ya ziada. Swali ya ziada, uliza mzee wangu.
Aya, soma 352 hapo hapo tu karibu na hiyo.
Haya, soma 352. Hebu Waislamu mkono juu. Leo amenielewa vizuri sana. Nimemfundisha. Wallahi, Allah musta'an, Allah ni mkubwa. Tumewafundisha Wakristo mpaka wanatuelewa. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu takbir. Takbir. Haya chini, Wakristo wanampenda Mungu. Any Christian who loves Jesus. Eh? Bariki. Njoo kijana. Uko na bike yako? Ingia na bike vizuri, upaki vizuri hapa kisha njoo. Kuja Mkristo mzuri. Njoo tu tumekupisha vizuri. Kuja na bike yako, kuja na bicycle. Kuja, mpisheni kijana. Kijana mzuri sana. Kuja rafiki yangu. Njoo. Anasemaje? Njoo. Usigonge watu tu, kuja pole pole. Haya, tulia usikilize. Anasema nasikiliza. Hebu Wakristo wanampenda Mungu. Dada, habari yako? Hebu njoo nisalamie, Mungu akubariki. Njoo, Mungu akubariki. Habari yako? Unaitwa nani?
Sara.
Sara. Kuna mgeni anakukaribisha pale. Msomaji, mkaribisha dada yetu apate kiti naye akae karibu na mzee yule anaitwa mzee Moses, mzee wa kanisa, is a church elder.
Sara atakuja tu.
Njoo nifuate, njoo. Njoo dada. Njoo Sara, Sara njoo. Usiwe na wasiwasi Sara, na huyu rafiki yake pia, wewe pia na Sara mkuje. Njoo nipatieni kiti hebu. Wageni wamekuja, wanapokuja wageni wanapewa viti. Kijana njoo.
Mungu akubariki. Ingia ndani kwanza, tumekukaribisha. Kiti ndio hii. Njoo. Sara na wewe njoo. Sara njoo na wewe. Anaitwa Sara. Sara. Bwana Moses, nimekuletea mgeni pia. Kaa tu hapa karibu na mzee wa kanisa. Karibu.
Fresh.
Sara pia mpatieni kiti. Sara njoo. Leta kiti. Sara kaa hapa karibu na rafiki yako. Kaa hapa. Kaa tu hapa. Dakika moja, neno moja naongea na wewe neno, kisha baadaye utaondoka. Kaa hapo tu. Usikilize maneno ya Mungu na wewe. Hebu Wakristo wanaompenda Mungu, Wakristo, ni Christian. Kuna mzee mwenyewe, bonge la mzee. Mpekie, patieni kiti. Leta viti mbili. Nimemwona pia huyu rafiki yangu. Leo kursikiana. Galada banange na tageni nyingine kiana hala frisie. Haya, simama wewe, leta hiyo kiti. Wewe ni Muislamu au Mkristo? Oh, kaa hapa rafiki yangu. Huyu naye ndo huyu hapa. Kangu, kijana mzuri sana. Haya. Haya, huyu amekuja ni kijana maridadi. Leo hapa maswali yatajibiwa na inshallah watasilimu one after the other. Kaa hapa. Haya, hizo maandiko muandike vizuri. Haya, msomee dadangu na kijana. Hebu mbapateni wasalamie kwanza, wajue nini kinaendelea. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Musyoka Siengo.
Msioka. Msioka, feel free, feel at home, sawa?
Sawa.
Huyu mzee amekaa karibu yako ni church elder. Ametoa verse ya Quran, isomwe aulize swali, sawa eh?
Sawa.
Akiuliza swali tutajibu. Na wewe usikilize mazungumzo yetu, kama utakuwa umeelewa utatuambia, sawa eh?
Sawa, lakini kwa muda kuna mahali
Kwa muda utaondoka tu, nikimalizana na yeye nakuja kwako na wewe utamaliza kisha utaondoka. Mpatie Sara na yeye. Mpatie Sara nimsalamie. Sara, habari yako? Umesema unaitwa nani? Sara, karibu, sawa eh? Sikiliza maneno ya Mungu, Mungu atawabariki, sawa eh? Aya, mpatieni asome hiyo aya. Sikilizeni hapo sasa. Soma hiyo aya, aulize swali nimsaidie.
Suratul Imran yake ya 52.
52, Suratul Imran aya 52.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi alisema,
Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi umezidi, akasemaje?
nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Endelea.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wa Yesu wakasemaje? Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi wanamwambia Yesu, tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na ushuhudie kwamba
Wanamwambia Yesu, shuhudia ya kwamba
sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
sisi, maana yake ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Nimeishia hapo.
Mpatie aulize swali.
Hawa wanafunzi wa Yesu ninachukulia kuwa hawa ndio wanakuwa referred kuwa ni umati bin Isa, si ndio?
Sio ummati Isa, hawa ni wanafunzi hawariyun, wale ambao walikuwa wanamsaidia Isa ibn Maryam, yani wanafunzi wake. Ukisikia umma ni mkubwa, umma ukisema ni generation.
Si umati wake sasa. Aya, sikia. Ni kati umma inaanza na mtu mmoja kwanza.
Ehe.
Umma lazima ianze na mtu mmoja, uhesabu wa pili, wa tatu, wa nne, si ndio?
Wako katika umma ya Yesu.
Sasa yeah, exactly.
Ehe.
Just vile kina Abubakar ni kati ya umati Muhammad, si ndio? Haya, sasa hapa 52 tunataka meaning that kulikuwa na watu ambao walikuwa umati Nabii Isa ambao walikuwa wanamfuata na walisema watasimama na yeye kutetea dini ya Mungu.
Dini ya Mungu.
Sasa tukuje 55. Soma 55 sasa, ndipo sasa niulize swali.
Haya, soma 55. Na ambao hao ni umma wa Isa tumewaona ni Waislamu. They are Muslims.
Baruani, baruani, baruani.
Soma hiyo.
Wacha some baruani.
Anasemaje tena?
Niambia nisome baruani.
Aya, anza 52 baruani.
No, 53, 50, no, 55.
52 baruani, asichague chague uende 54.
Anza tu 55.
Soma 52 na 55 baruani.
No, anaweza kasoma from 52 mpaka 55.
Asome 52 kisha uende ile mahali ulikuwa unataka 55 ama 54.
Mpaka 55. Yeah.
Soma 52 kisha uende hiyo ingine sasa.
Mpaka 55.
Aulize swali.
Nimsomee 52 baruani.
Anasema umma ya Nabii Isa. Sasa sikiliza, umma ya Nabii Isa walikuwa ni Waislamu.
52 baruani alafu 55 baruani.
Soma hiyo.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe. Akasemaje? Ehe.
Wanafunzi wake
Ati nini? Wanafunzi wake wakaongea wakasemaje?
wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Sisi ni wasaidizi wa Allah.
tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Wanamwambia tumemwamini Allah.
tunashuhudia kwamba
Na ushuhudie wewe Isa ya kwamba hakika sisi
sisi hakika sisi ni Waislamu.
Unaona kumbe umma ya Isa ni Waislamu. Sasa nyinyi Wakristo mlitoka wapi? Aenda 55 mtatuambia.
55.
Umma ya Isa ni Waislamu. Nyinyi mlitoka wapi nyinyi?
Inasema basi.
Where are you coming from?
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Yani hao Waislamu utaweka juu kuliko wale makafiri. Endelea. Mpaka siku ya Kiyama Waislamu watakuwa juu. Endelea.
kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu,
Marejeo yenu yatakuwa kwangu,
nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
na Mwenyezi Mungu atawahukumu katika yale waliokuwa wakihtilafiana. Ehe. Mpatie swali yako mzee wangu.
Swali langu sasa ni hili. Katika hii aya 55 Allah anathibitisha kuna vitu tatu vinajitokeza hapa. Kwanza, Allah atamfisha
Ukisema Allah sema subhanahu wa ta'ala. Hebu sema hivyo. Hebu sema tusikie raha.
Si lazima nina itikadi yangu, kuna itikadi yako.
Hebu sema nisikie raha.
Wacha kuharibu mada, wacha kuharibu mada.
Haya, endelea sasa. Subutu useme.
Kuna vitu tatu vinajitokeza.
Ehe.
Allah atamfisha Isa.
Allah subhanahu wa ta'ala atamfisha Isa ambaye ni Mungu wa Wakristo.
Yeah. Atamfisha, meaning that Isa atakufa.
Hayo kufa ni yako sasa. Nimesema kufisha.
Fisha ni nini? Ni nini maana ya kufisha? Tuangalie kwa nini
Sasa uliza swali, uliza hivi, nini maana ya kufisha?
wataufika. Nitakufisha.
Wataufika. Hiyo sijasikia.
Ya. Kwa Kiarabu
Inni mtawafika.
nitakufisha, meaning that nitakuua, nitakufanya ufe.
Maana yake nini? Hapana, hiyo umetoa wapi hiyo tafsiri nitakuua?
Ndio hiyo hapa, ama Barwani anadanganya.
Kufisha imaanisha kuua.
Kufisha ni nini?
Mpe huyo 6:60 Qur'ani.
No, kufisha ni nini?
Asio no. Ndio nakufundisha kufisha ni nini?
Translate kufisha ni nini kwa kizungu? From the word kufa, kufisha ni kufanya afe.
Ndio nataka. Hapana.
Hiyo ndio kufisha.
Ni haimaanishi hivyo.
Yaani unasema kuwa Burwani amedanganya. Barwani amedanganya.
Mpe asome. Hajadanganya.
Haya, soma tena 55.
Mpe asome hiyo kwanza.
Soma Barwani tena 55.
Atasoma 55. Soma 60 kwanza, nini maana ya kufisha?
Naye ndiye anayekufisheni, naye ndiye anayekufisheni,
Ati nini? Yeye Allah ndiye anayekufisheni.
anayekutieni usingizi
Oh, kufisha maana yake ni kutiwa usingizi. Endelea.
wakati wa usiku.
Oh, hii ndio maana yake. Ulikuwa hukujua, sasa umejua. Kufisha maana yake ni kutiwa usingizi. Tukilala usingizi tumefishwa, na tukiamka tumefufuliwa. 25:47 Qurani. Mpe amalize hapo. Mpe asome, ndo namaliza hii mambo ya kufisha, ndo uendelee na swali.
Swali langu
Si interrupt, namaliza neno ya kufisha ndo uendelee sasa. 25:47 Qurani. 25:47, mzee anatingisha kidole. Ukilala ndugu yangu umefishwa, ukiamka umefufuka. Haimaanishi kufisha ni kufa.
Inasema mwalimu,
Sara usiondoke, msioka aendi mbali. Anaongea na simu. Umeandamana eh? Haya sawa. Soma hiyo haya.
inasema naye ndiye aliyekufisheni usiku kuwa,
Yeye ndiye anayekufisheni usiku.
naye ndiye aliyekufisheni usiku kuwa nguo.
Amekufisheni. Mwalimu unasoma vibaya, soma haya.
Inasema naye ndiye aliyekufanyieni usiku kuwa nguo
Sikiza vizuri.
Hii ni Kiswahili ngumu jamani.
Soma. Yaani Mluya leo Kiswahili imemshinda. Haya.
Wallahi hii naye malasa pishadidi naye hapana.
Soma haya.
Inasema itabidi nende polepole sote tuelewe. Inasema naye
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
ndiye aliyekufanyieni usiku kuwa nguo la kukugubikeni,
Yeye ndiye amekufanyia usiku kuwa nguo ya kukugubika, yani kukufunika. Endelea.
na usingizi kuwa kama kufa, na usingizi kuwa kama kufa,
Ati nini? Na usingizi ni kama kufa,
na akaufanya mchana uwe kama ndiyo kufufuka.
na akaufanya mchana kama kufufuka. Kwa hivyo tunafishwa usiku, maana yake ni kama tumekufa, sio kufa ile kifo unajua wewe ya Israeli kuja.
Usiku tunafishwa, asubuhi tunafufuliwa. Na ukifufuka unasema nini? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana.
Alhamdulillahi alladhi ahyana.
Tunamshukuru Allah aliyetufufua baada ya kufa kwetu, yani kufishwa kwetu katika usingizi. Sasa kufishwa kwa Nabii Isa usiseme automatically ni ile ya msalaba, sio hiyo, sio ya msalaba. Hiyo ya msalaba ni ya laana. Kufishwa kwa Nabii Isa ni kupigwa usingizi, akapigwa usingizi na akanyanyuliwa. Sasa endelea kuuliza swali sasa, nikusaidie.
Bado niko 55, sitatoka hapo.
Soma. Aya, uliza swali 55.
Haya, Allah atamfisha, atamnyanyua kwenda juu.
Ehe. Sawa.
Kisha jambo la tatu, Allah atafanya umati Nabii Isa watakuwa umati Nabii Isa ni wafuasi wake, hata iwe ni watu 12 pekee, hao ndio umati Nabii Isa.
Hapana, hapana. Hiyo umati ndio unaongeza. Imesema wanafunzi wa Nabii Isa ni Waislamu, ambayo ni Waislamu.
Abubakar, Umar, Ali ni umati Muhammad.
Ehe.
Isa pia yuko na umati wake, hata kama ni watu watano pekee ni umati wake,
Sio umati, hao wanaitwa hawariyun, waliomfuata.
bado ni umati wake.
Bado ni umati wake, sawa. In one sense, nisikize basi, in one sense, ngoja, aya haikutaja neno umma, aya haikutaja neno umma.
Aya, hiyo statement wacha nimalize, nipe dakika 2 at least without being disrupted.
Mzee wangu, usiongeze Qur'ani maneno yako kama labda ulivyozoea kuongeza katika Biblia.
Yeah.
Aya haikutaja neno umma.
Aya, maliza then unipe 2 minutes.
Aya ya kwanza haikutaja neno umma. Hiyo neno umma you are misquoting. Usiingize kwenye aya maneno ambayo hakuna. Aya haikutaja umma, imetaja hawariyun na ikasema ni Waislamu. Hii neno umma ni kupenda kwako, unaongeza katika aya, na sisi hatuwezi kubali uongeze. Tumekuruhusu uongeze kwenye Biblia, ulete Biblia Agano la Kale, Agano Jipya, uite New King James Version, utoe hiyo uelete tena Revised King James Version. Hatuna shida na hiyo, lakini Qur'an usifanyie revision, usiongeze maneno yako. Neno umma katika hiyo aya hakuna, na usiongeze. Zungumza bila kuongezea aya ya Qur'ani. Mpe, nishakurekebisha.
Unless unanipa 2 minutes without disruption.
Chukua 2 minutes na usiongeze neno umma kwenye aya.
Yeah. Lazima nitaongeza.
Hatukubali. Waislamu, takbir, takbir.
Nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi.
Aya usiongeze neno. Chukua 2 minutes na usiongeze neno ambaye hakuna.
Nitaquote hadith, nitaquote hadith. I'll defend my point using hadith.
Sawa, lakini hii aya usiongeze.
Unless unakataa hadith.
Hii aya usiongeze. Na hiyo hadithi ulete tusome, usiquote.
Unless unakataa. Yeah.
Kwa sababu ukiquote unaweza kuwa unaongeza maneno yako kama vile unaongeza ndani ya Qur'ani neno umma.
Uweze kataa then endelea na
Nasema hivi, kwenye hadithi ilete, lakini usiongeze. Mpe amalize, chukua 2 minutes yako. Chukua 2 minutes. Nini unaondoka sasa? Hata respect una mzee basi. Hata heshima una. Mtu mzima unaogopa kijana. Kaa pale. Mpatie next patient.
hautaki defend.
Unaweza enda, enda, enda hata usirudi. Kwani tunakubembeleza? Enda na usirudi.
Yeah.
Enda kabisa na usirudi. Kwani tukikukataza usiongeze unakasirika nini?
Endeleeni. Endeleeni.
Tunakwambia usiongeze neno umma kwenye aya hakuna. Kama umezoea kuongeza kwenye Bible, ongeza. Lakini kwenye Qur'ani neno umma Waislamu imetajwa. Imetajwa hawariyun, na tunakueleza mpaka kwa Kiarabu. Unataka nikuruhusu uongeze bid'a yako ndani ya Qur'ani? Ongeza hizo bid'a kwenye Bible, kwenye Qur'ani hatukubembelezi. Kama hutaki aenda, hatuna shida. Ama sio hivyo? Hata unasema lazima niongeze. Lazima gani ya kuongeza ndani ya Qur'ani? Qur'ani ni maneno ya Allah, hairuhusiwi kuongeza maneno yako. Kama unataka kuongeza, ongeza kwenye Bible, lakini Qur'ani imekamilika. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tunakukonya tena tunakukataza usiwahi kuongeza maneno yako ndani ya aya, usiwahi. Sio mimi tu, kwa Muislamu yeyote mbele yake usiongeze. Unataka kutumia neno umma vibaya na haiko kwenye aya. You cannot misquote the Quran the way you want. Sisi tuko hapa kutetea Uislamu na Isa. Mpatie huyo next. Kwani wewe peke yako ndo mgonjwa? Wagonjwa wako wengi. Usipopona shida yako. Haya, mgonjwa wa pili. Waislamu hapa msonge hivi, nimuone mzee vizuri. Kisha unaweza chukua kiti ukae nayo huko. Moses haina shida. Kaa hapo, ameogopa mwache mpaka mzee mwenzako anakuita. Unaitwa na mzee mwenzako. Sasa anabaki anasikitika. Rafiki yangu kaa tu, nakuja kwako, kaa tu. Hata huyo Moses amerudi. Rafiki yangu kaa tu, haina shida.
Haina shida, njoo. Njoo tukaa. Haina shida, kaa. Kaa hapa. Mpishe huyu, huyu ndo Mkristo.
Na mujibu maswali tafadhali.
Tunajibu kabisa.
Muache kuleta mambo ingine.
Haya, hapa watu wateremke. Huyu mzee nataka nimuone vizuri.
Mimi nataka mjibu maswali.
Huyu mzee nataka nimkarange na mafuta yake. Songeni nyuma.
Muache mambo ya kuleta mambo ingine ieleweke.
Haya, sawa. Hii ukuta sitaki mtu hii. Hii sitaki. Nataka kuona huyu sura yake mzuri. Hii huyu kijana maridadi nataka kumuona vizuri. Mteremke chini. Nimkarange na mafuta yake ya Bible vizuri kabisa. Haya, rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Jiintroduce, unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Wiki, natoka hapa hapa Isili.
Unaitwa nani?
Wiki.
Wiki.
Ama Wycliffe ukipenda.
Oh, Wycliffe. Unatoka wapi?
Hapa hapa Isili.
Hapa hapa Eastleigh. Na umesilimu ama bado?
Mkristo mimi.
Na uko hapa Eastleigh? Na wewe ni Mkristo?
Kwani Isili ni Uislamu ama ni Isili ni mtaa?
Ukikuja Eastleigh tu unasilimu.
Tuulizane maswali, tuache mambo mengi.
Oh, unaenda kanisa?
Wewe wacha tuulizane maswali kama kawaida.
Nauliza, unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
SDA iko Shauri Moyo.
SDA Eastleigh hakuna? Iko wapi? Oh, Shauri Moyo sio Eastleigh.
Hata hapa nyuma iko, hapa karibu na police post iko.
Oh, hapo police post nyuma hapo.
Iko.
Ah, ile ni store.
Wewe vile unajua, sawa.
Hii hapa ndo wanaendanga. Hii najua ni store ile ya Shauri Moyo sawa.
Wewe ni sawa. Hapo hiyo si mada ya siasa.
Oh, haya, una swali gani?
Nina swali hivi.
Huyu ni SDA, ngoja nieleze Waislamu. SDA ni wale wanaabudu siku ya Jumamosi, inaitwa Ashabu Sabt katika Qur'ani, na hii kanisa baadaye ilikuja kufufuliwa na mwanamke anaitwa Ellen Gould White ya kutoka USA Michigan mwaka 1847 Amerika.
Ya. Sawa. Aha. Sawa kabisa. Sawa. Sawa.
Haya, sawa kabisa.
Niko na swali.
Sasa uliza swali.
Nataka huyu anifungulie Kurani 17:110.
Haya, mpe 17:110 Qur'ani.
Suratu Bani Israil.
Msomee 17:110.
Hapa hivi nakomandiwa.
Na wewe akiongeza bid'a tunamzuia, hawezi ongeza maneno yake.
Haya.
Yaani Mkristo ukimzuia tu asiongeze maneno yake ndani ya Qur'ani, kwisha. Anasimama anataka kuondoka. Sasa nini? Tunakwambia usiongeze maneno yako. Hatushakasirika. Unakasirika nini? Hata wewe una haki ya kunizuia mimi nisiongeze maneno ndani ya Biblia. Ama hana haki? Ana haki, hana haki? Anayo haki. Nikisoma Bible niambie hii umeongeza maneno yako. Lakini nikikuzuia tu watu umekasirika, unataka kuondoka. Haki ya Mungu.
Hiyo muonekeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah.
Tuko na hoja wallahi, tuko na izza mbele ya Wakristo wazee kama hawa.
Si mimi kuna Bible, hebu leta hiyo ingine.
Tuko juu, Allah ametuweka juu, wako chini kimaandiko, kiaya, kilogic, kihikma,
Kuna Kurani ingine. Leta Kurani ile ingine, baruani
Basi.
in any way, kilugha, hata kisayansi. We are very far than you.
17:100.
Muko nyuma sana, muko zema za Moi. Sisi tuko mbali. Kitabu mtufikie kwa hoja. Hai, watu wote washasilimu.
Sasa ndio hiyo kwenye.
Soma aya yake mwalimu aliyoitoa
Ngojea, ngojea, ngojea kidogo.
Haya yake nilipata, lakini pia ananibisha tu jamaa.
17:110 ama
17 ni 110 nasema.
Acha, soma hii kitabu, soma hii kitabu.
Sasa iko kwote. Haya basi.
Haya, msomee. Anasema hii, wacha soma hii. Haya, msomee tumsaidie. Wallahi dawa ni kazi ngumu sana. Allah tupatie izza. Soma aya.
Inasema sema muombeni Allah Mwenyezi Mungu au muombeni Rahman mwingi wa rehma kwa jina lolote mnalomuita,
Muombeni Allah Mwenyezi Mungu au muombeni Rahman. Katika hizo majina mawili lolote mtakalomuita
kwani yeye ana majina mazuri mazuri.
yeye ana majina mazuri mazuri.
Wala tusitangaze sala yako kwa sauti.
Mpatie swali yako rafiki yangu.
Hii ni tafsiri ingine. Kuna tafsiri inasema hivi: muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Hii hapa
Si iko hiyo? Sasa nauliza hivi.
ndio hii, ndio hii.
Tulia baba, we ni msomaji baba. Wewe huwezi jibu swali baba. Wewe ni msomaji baba.
Msomaji tulia.
Sasa sikia.
Mwache mimi ndio nitamkaranga. Hiyo mbio yote nitamtengeneza tu.
Sawa. Mimi haina shida.
Na mpaka utasilimu tu.
Mara hiyo hiyo kama utani hapo.
Tena wewe ukisilimu hatukupeleki mbali. Hapo hapo Shauri Moyo karibu kuna msikiti.
Sawa.
Hiyo ya majengo.
Sasa situendelee baba.
Endelea sasa.
Inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ama muombeni Allah ambaye ni Mwenyezi Mungu maana yake.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hapo ndio mada yangu iko baba.
Haya, uliza swali.
Allah ndio jina mnasema ni ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Sasa leo hii kwa Kiarabu itakuwa ina sound aje? Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Inasema hivi, ud'u Allah, muombeni.
Sawa, wewe twende tu pole pole baba. Pole pole, haraka. Si ndio tuna swali. Wewe yako ni kujibu.
Swali yako ni gani?
Sasa mimi nataka kujua aje.
Jina ya huyu Mwenyezi Mungu ni nani?
Jina la Mwenyezi Mungu ni nani?
Kwa kulingana na mujibu wa hii aya imesema aje, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah ama kwa jina lingine nyote mupendaye, kama zile masifa mnampatia ambazo si jina yake, hizo ni sifa tu.
Haya. Jina yake ziko.
Hizo ni masifa tu zile mnasema 99
Hizo sifa ndio inatengeza jina. Nasema hivi, hizi sifa 99 huwa zinatengeneza jina.
hazitatengeneza jina bana, hizo ni sifa.
Sifa inatengeneza jina.
Wewe ukiambiwa wewe ni mnono, wewe ni mnono, hiyo si jina yako, hiyo ni sifa unapewa. Ukiambiwa Al-Karim sijui Al-Karim
Si kuna Wakikuyu, kuna Mkikuyu anaitwa Mnono, kwani hujui?
Mnene, hiyo ni jina amepewa, hiyo ni jina amepewa.
Si amenona.
Si sifa yake, si sifa yake baba.
Kumbe mnene ni jina. Ukinona unakuwa mnene na ni jina.
Wewe lakini wewe kwa kujibu maswali wewe ni duni.
Nasema hivi, ukinona, kunona ni sifa, jina la hiyo sifa ni mnene, na Wakikuyu wanaitwa mnene.
Wewe kwa maswali wewe hujui kujibu.
Shida iko wapi?
Baba, sikia nikwambie.
Baba ni wewe. Swali yako hujaweka.
Mimi nataka kujua jina la huyu Mwenyezi Mungu.
Jina la huyu Mwenyezi Mungu ni Allah.
Kwa sababu imesemekana aje, muombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kabisa.
Ukienda kwa hiyo aya inaendelea ikisema na kwa majina yoyote yale mnayoyapenda, lakini ya sifa mzuri kama Al-Karim sijui nani, hizo ni masifa.
Kabisa. Sasa soma Suratul Fatiha, mpe asome usikize. Suratul Fatiha aya yake maelezo hapo. Suratul Fatiha funguo nimuonyeshe, nimfundishe kidogo Kiswahili tu kidogo. Hapa akielewa basi ndio hivyo hivyo. Asipoelewa Allah amhurumie. Mwenyezi Mungu amhurumie. Soma Suratul Fatiha hapa. Soma hapo tamko Allah. Aya, anza sasa. Tumfundishe kwanza neno Allah manake nini? Sikiliza rafiki yangu, nakufundisha leo for the first time. Nakufundisha the word Allah maana yake nini? Ni jina sio jina, utasikiza hapo sasa. Soma sasa.
Inasema tamko Allah
Tamko hili Allah
halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba,
halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba.
mwenye kuumba.
Rudia tena.
Na inasema tamko Allah
Wewe sikiliza wewe mzee Wycliffe. Tamko Allah
halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba,
halitumki ila ni jina la mwenye. Endelea.
kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu
Kama vile
tumika
inavyotamkwa neno Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
kwa Kiswahili.
Sasa endelea.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri ya sawa ya Allah.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo tafsiri hasa ya neno Allah. Endelea.
Ni makosa kufasiri Allah
Ni makosa kufasiri hii neno Allah kuwa Mungu, sababu
kwa Mungu, sababu tamko hili wakati mwingine
tamko hili Mungu wakati mwingine
linatumiwa kwa asiyekuwa Mungu,
inatumika kwa asiyekuwa Mungu. Neno Mungu inaweza kutumika kwa asiyekuwa Mungu. Endelea.
kwa asiyekuwa Mungu wa haki, mwenye kuumba.
Endelea. Endelea.
Na pia tamko Mungu
Pia tamko Mungu
lina jamu,
lina jamu, yani na wingi.
yani plural.
Endelea.
Husemwa Mungu na miungu.
Ehe. Ehe. Na miungu.
Tamko Mwenyezi Mungu
Tamko Mwenyezi Mungu ambaye ni sawia na neno Allah halina wingi
halina wingi, vile vile kama tamko Allah.
kama vile tamko Allah. Umeelewa hujaelewa?
Soma Kurani 19 aya ya 85.
Umeelewa kwanza?
Hapo ndio wewe utajijibu, mimi sikujibu, mimi nakujibu na kitabu yako.
Hiyo umenielewa? Ngoja, umenielewa?
Sijaelewa, sijaelewa.
Haujaelewa? Anakurudisha tuition.
Nataka kuambia hivi, wewe sikia baba.
Sikiliza.
Ona, sikia kidogo.
Nakurudisha tuition. Nasema hivi.
Wewe ukijibu mtu unamwambia afunguliwe aya.
Ngoja.
Mimi nakujibu fungua aya Suratul Maryam 19:85.
Sawa. Sawa, itasomwa.
Alafu wacha asome, wacha asome.
Subiri, mpe kwanza kabla asome, mpe. Kwanza unasema hukuelewa. Maana yake kama hajaelewa anahitaji kueleweshwa au hahitaji? Anahitaji ama hahitaji? Na kuelewesha mara ya pili for free. Tena sikulipishi. Hii ya kwanza umesikia imeingia kwa sikio hii ikatokea huku. Tunarudisha tena na hapa sasa tuone kama itatoka. Neno Allah sio yoyote isipokuwa ni jina la mwenye kuumba. Huyu mwenye kuumba ndiye anaitwa Allah. Kwa Kiswahili ni sawia na Mwenyezi Mungu. Mungu ni wengi, kila mtu anadai ana Mungu wake, lakini mwenye kuumba anaitwa Mwenyezi, mwenye enzi.
Mwenyezi Mungu. Ukisikia Mwenyezi Mungu maana yake ni mwenye kiti cha enzi. Huyo ndo muumbaji, huyo ndo tunamzungumzia, anaitwa Allah. Nini hukuelewa hapo? Mpe nini hujaelewa hapo?
Soma Qurani
Wacha kusoma hii, nimeeleza, umeelewa?
Mimi sijaelewa hiyo.
Mpe na kuongezea 12:40 Qur'ani. Wacha nikueleweshe sasa. 12:40 Qur'ani. Soma hiyo. Mimi sijaelewa. Kwani Kiswahili naongea si hii hapa tu ama naongea ile ngumu? Mwenye kuumba ambaye ameumba mbingu, ameumba ardhi, jina lake ni Allah. Oh, ako na earphone. Oh, shida ni earphone. Si utaange earphone. Anasikiliza ngoma ya kanisa kisha anataka nimfahamishe.
Mimi nakusikia.
Wewe unasikiliza ngoma ya kanisa, disco ya kanisa, kisha mimi nakufundisha neno Allah na uelewi.
Nakusikia. Mimi nakusikia.
Allah ni jina la mwenye kuumba, sawia na neno mwenye enzi, Mungu, Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sura ya hiyo sikia, kwa Kurani 17:110.
Hiyo umenielewa? Umenielewa?
Kwa nini hawakutoa jina la Mwenyezi Mungu wakasema Allah na wakaendelea?
Ndio jina lake. Ndio jina lake.
Wamekuambia muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa jina
Kwa hivyo kama ni Kiarabu tunasema aje? Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Hebu sema kwa Kiarabu. Hebu sema kwa Kiarabu.
Mimi si Mwarabu.
Oh.
Mimi si Mwarabu. Allah ni jina ya Kiarabu, kumaanisha ni jina ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sio jina ya Kiarabu. Nasema hivi, Allah ni jina la mwenye kuumba.
Sikia, sikia bwana, sikia, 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 sikia baba.
Mpe arudie, mpe arudie, mpe. Sio jina la Kiarabu, mpe. Mpe basi.
Kama ndiyo jina la Mwenyezi Mungu, hiyo Kurani, hiyo aya haingeanza na kusema hivi muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mpe. Kabisa.
Ingesema hivi muombeni Allah, unasikia? Ingetoa ile jina la Mwenyezi Mungu
Si umesoma hapa, imesema muombeni Allah.
kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hizo ni vitu ngapi? Mbili tofauti.
Mpatie huyo basi, mpatie huyo. Soma neno tamko Allah hapo, Fatiha nimekuwekea.
Huyu hata siwezi mnyang'anya mic. Mdomo yake kubwa hata namuogopa.
Soma hapo Fatiha nimekuwekea na urudi hiyo.
Fatha.
Na utarudi 12:40. Atanielewa tu. Utanielewa tu pole pole. Walikuja watu ambao hawaelewi zaidi yako, wakakaa hapo na wakaelewa.
Hebu nisomee Kurani 19:85 nitengeneze hoja yangu kwa hiyo aya.
Mpe asome kwanza, mbona usikizi? Haya, mpe kwanza malize hiyo.
Somea hiyo kwanza. Mbona wewe unataka yako ndio 19:85.
Aya gani? Aya itasoma, mpe amalize hiyo. Malizia hapo ulikuwa umeanza. Tamko neno.
Tamko la Allah.
Sikiliza tamko Allah.
Tamko la Allah halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba.
Tamko hili la Allah ati nini?
Halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba.
Ila kuwa ni nini?
Jina la mwenye kuumba.
Ni nini?
Jina la mwenye kuumba.
Wewe una kazi wewe.
Hiyo kusikia? Hiyo kusikia? Neno Allah halitumiki isipokuwa ni jina la mwenye kuumba.
Kidogo, wacha tu kidogo.
Msomee aya yake 19 aya yake 85.
Kwa hivyo tuseme hivi, hii 17:110 walifanya makosa.
Hawakufanya makosa, wewe ndio umeshindwa.
Na kwa nini waliandika hivyo?
Wewe ndio umeelewa vibaya.
Ah, sijaelewa vibaya baba. Sijaelewa vibaya.
Umeelewa vibaya kwa sababu nasema hivi, umeelewa vibaya kwa sababu hujui Kiarabu.
Mimi nasoma vile iko. Oh.
Enda usome Kiarabu.
Kwa hivyo hii mnasoma ni Kiarabu ama Kiswahili?
Hii ni Kiswahili.
Sasa mimi pia Kiswahili sielewi.
Kiswahili huelewi, Kiswahili hujui, Kiarabu hujui, lugha hujui, balagha hujui, Biblia hujui.
Soma 19, soma 19:85.
Mpatie wewe msomaji.
Soma 19:85.
Unanikausha kwa bure tu. Ni ubishi tu, na ubishi siko. Mpe next patient.
19:85.
Mpe next huyo patient.
Hamwezi jibu.
Ubishi tu mzee, tunabishana nini?
Hamwezi jibu. Hawezi jibu.
Siulize swali liende shule.
Si nimekuuliza umeshindwa.
Mpe next huyo. Aya yako itasoma na uulize swali ya maana. Umeshindwa kuuliza swali.
Leta leta leta.
Next nani? Mpe huyo amevaa kofia red.
Wewe achana na huyu hajui kitu.
Huyo huyo huyo, mpatie.
Huyu hajui kitu, achana nao.
Anataka kuwa Muislamu.
Wewe udai. Sisi ndio tuna maswali, si
Wewe huna swali, umeshindwa kuuliza swali.
wewe umeshindwa kujibu.
Umeshindwa.
Kubali, kubali.
Mpatie.
Soma Kurani 19 aya ya 85.
Unashindana rafiki yangu, unashindana nini?
Sema hapa ati hatuna maswali. Si ndio tuna maswali.
12:40 Qur'ani soma nimweke sawa.
Hiyo unaweka nani sawa?
12:40 betri imeisha, pelekeni betri nyingine.
Kwa hiyo kwa masikio.
Afadhali Moses hana earphone. Utaingiaje class na uko na earphone? Toa hiyo earphone. 12:40 nimweke sawa.
Hataki kusikiliza haki, anaweka. Anataka tu ile yeye anauliza. Ile kuambiwa hataki kusikiza. Wale Makureshi, wale makafiri, wakati Qur'ani inasomwa walikuwa wanaambia Makureshi wenzao, msisikize hiyo Qur'ani, wekeni mikono kwa masikio. Ni ile ile tu, hakuna ingine, mila tu wahida. Ni ile ile tu ya makafiri wa Kikureshi. Walikuwa wanawaambia wale Waarabu makafiri wenzao, msisikize hiyo Qur'ani, wekeni kwenye mikono, kwenye masikio. Mpe asome, hajamaliza haya. Mpe asome, huna swali, toa hiyo phone na uulize swali. Ukiwa na hiyo phone hatuongei, mpe huyo. Ukiwa na hiyo phone hatuongei, toa hiyo phone, uliza swali na utoe kepu.
Asipotoa muacha.
Asipotoa hatuongei na yeye.
Hiyo ni madharau.
Hiyo ni madharau. Toa masikio, unaweka kitu kwa masikio, tuongee na yeye aje. Unasikiliza ngoma za disco kisha unaongea na sisi. Yaani tunakufundisha hutaki kusikiza, umeweka earphone. Lakini ile wewe unauliza unataka tukujibu. Tutakujibu aje wakati usikii wewe ni kiziwi? Soma hayo hiyo 12:40.
Inasema
Sikiliza mzee wangu, huyo Mungu unayeomba, sikiliza hapo.
hamwabudu badala yake Mwenyezi Mungu
Wewe huabudu badala yake umwabudu Mwenyezi Mungu, isipokuwa
ila majina matupu mliyopanga nyinyi wenyewe
mnaabudu majina matupu mlioyapanga. Jina Jehova ni ya kupanga, jina Yahweh ni ya kupanga, jina neno Jesus ni ya kupanga. Hizo ni vitu mlitengeneza wenyewe, sio ya Mungu. Endelea.
na baba zenu,
Na hiyo ni baba zenu ndo walitengeneza,
mkayaleta hayo masanamu.
mkayaleta mpaka masanamu mkayapatia hiyo jina. Endelea.
Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili kwa hayo,
Mungu hakuteremsha dalili ya Mungu kuitwa Yehova ama Yahweh, hakuna kitu kama hiyo.
haikuwa hukumu ila hii ya Mwenyezi Mungu tu.
Hii ya Mwenyezi Mungu ndio hukumu na ndio ya haki.
Ameamrisha msimwabudu yeyote isipokuwa yeye tu,
Tusimwabudu yeyote isipokuwa nani?
yeye tu.
Yeye tu Allah, la ilaha illa Allah. Endelea.
Hiyo ndiyo dini inayonyoka, iliyonyoka,
Na hii ndio dini iliyonyooka, dini straight, sio ya earphone. Endelea.
lakini watu wengi hawajui.
Lakini kama hawa hujui, enda utajua tu. Mbatie next. Huyo wa mwisho alikuja mbio, ndo mpe Moses. Mpe huyo wa mwisho alikuja mbio sana. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Uliza swali, imeenda shule. Unaitwa nani?
Asante. Mi naitwa Wekesa.
Wekesa.
Nami ni Mkristo, mi ni mchungaji.
Wewe ni nani? Hao ni kondo zako. Mchungaji pasta. Ati nini? Haya, kondoo tulieni, sikilizeni mchungaji. Mzee kondoo tulia, na hao wenzako tulieni. Mchungaji amekuja, kondoo tulieni. Wewe ndio mchungaji wa kondoo. Na mbona unatuma kondoo wametusumbua hapa?
Wewe ndio uliwapatia ukweli wakuje nayo.
Tungekuja
Nimesikiliza vile wanaongea kweli, wanaongea ukweli.
Sasa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
So kuna kitu imenisukuma nikafika mahali hapa.
Ati imekusukuma ukafika hapa.
Ninaomba mtaniruhusu kwa sababu Kiswahili sikijui vizuri wala Kiingereza sikijui vizuri, lakini najua Kishengi tu.
Unajua lugha gani? Kishengi.
Yeah.
Oh, yaani mchungaji kanisani anaongea Sheng. Na Biblia ya Sheng ishakuja?
Mimi nataka
Ngoja, Biblia ya lugha ya Sheng imekuja?
ijakuja lakini
Iko njiani. Haya, uliza swali. Akianga hawa wachungaji wamepoteza watu, wanapiga Sheng ndani ya kanisa. Ni vile tu sijui Sheng. Watu wanaojua Sheng wako hapa. Huyu anajua Sheng. Mwafa, hebu tuambie Sheng moja.
Usione zingiri ndio ameanza hii maneno ya chache ya ugundi.
Yeye ndo Sheng. Sheng ni mix ya Kizungu, Kiswahili na mother tongue. Haya, uliza swali.
Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikiliza ukisema ya kwamba jina Yesu ni ya kujipangia.
Hiyo ni fake.
From the book of John, John chapter 1, that's the Bible, hapo 2. The Bible says, yeyote ambaye hamtambui Yesu Kristo na hamtambui Mungu.
Swali kidogo, usisonge mbele. Unazungumzia Yesu ama unazungumzia Jesus?
Yesu ndio Jesus.
Oh, subiri. Jesus ni lugha gani?
Kiingereza hii.
Na Yesu ni lugha gani?
Kiswahili.
Kati ya mzungu na Mswahili, Yesu alikuwa upande gani? Alikuwa mzungu ama alikuwa Mswahili?
Mimi
Tusonge mbele. Tusisonge, tuko hapo hapo. Nasema hivi mchungaji, unasema Jesus ni lugha gani? Jesus ni lugha gani?
wacha nikuletee
Ngoja, Jesus ni lugha gani?
Jesus ni Kiingereza.
Na Yesu?
Swahili.
Yesu alikuwa Mswahili ama alikuwa Mwingereza?
Sikiliza nikwambie ndugu.
Ajibu hapo kwanza. Tayari hapo tumeona kama Yesu si Mwingereza na si Mswahili, maana yake jina Jesus ni fake, jina Yesu ni fake, ni lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili ya Zanzibar na huko England. Yake ya Israeli iko wapi? Ile ya Israeli, ile ilipewa hapo Israeli, kwa sababu Waisraeli sio wazungu na Waisraeli sio Waswahili. Ile ya mama yake ilikuwa ni gani? Tuweke kando hizi fake kwanza. Ile ya mama yake sasa ya Israeli alipomzaa Mariamu alikuwa Mwingereza? Alikuwa Mwingereza Mariamu?
Hapana.
Alikuwa Mswahili?
Mimi na
Nauliza, Mariamu alikuwa Mswahili?
hapana.
Maana yake Mariamu si Mwingereza wala si Mswahili. Hawezi ita mtoto wake Jesus kwa sababu hajui Kiingereza, na hawezi ita mtoto wake Yesu kwa sababu si Mswahili. Mariamu kwa lugha yake mtoto wake anaitwa nani?
Sasa
Sasa ni saa 12. Ashachanganyikiwa mchungaji. Waislamu takbir! Takbir! Leta original name, wacha hii ya England na ya Kiswahili Zanzibar, wacha leta ile original.
kwani ulitaka Yesu akuwe Mwarabu ndugu yangu?
Si Mwarabu na si mzungu wala si Mswahili, yeye ni Myahudi. Kwa lugha ya Kiyahudi jina lake ni gani? Na ni mchungaji huyo, ni alim huyo. Huyo ndo kama umu wao sasa. Huyo ndo shekhe wao mkubwa sasa.
So
Sasa jibu, nasema
ndugu yangu, mimi nilikuwa nakuuliza swali.
hivi mchungaji, nasema Mariamu si Mwarabu, Mariamu si mzungu, Mariamu kwa sababu ametoka Israeli.
Ulijuaje? Ulijuaje? Unajuaje toka Israeli ulikuwa?
Simeandikwa yeye ni Mwisraeli tena ni Myahudi.
Imeandikwa wapi? Wapi?
Mpe huyo 4:9 Yohana.
Wapi?
Huyu ni pastor na hajui stori za Yesu.
Anasema wapi imeandikwa yeye ni Myahudi? Yesu ni Myahudi, wewe unakataa nini?
Nataka niambie Uyahudi ilikuwa wapi?
Na upige shengu ukitaka. 4:9 soma.
Inasema
Sikiliza wewe hapo.
basi yule mwanamke Msamaria
Yule mwanamke Msamaria aliyempa Yesu maji ya kunywa akamwambia Yesu
akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi?
ati nini?
Imekuwaje wewe Myahudi
Wewe Yesu ambaye ni Myahudi
kutaka maji kwangu?
mpe. Waisraeli wanajua Yesu ni nani? Wanajua Yesu ni nani? Angalia hapo wanasaidiana. Takbir! Takbir! Mchungaji anasaidiwa na kondoo. Hiyo si ni balaa. Mchungaji leo anaomba msaada kwa kondoo. Waislamu takbir! Haya mchungaji, fikiria anaongea na Waislamu dakika 2. Neno Jesus ni fake, neno Yesu ni fake, neno Yehova ni fake, neno Yahweh ni fake. Original tuko na sisi, tuulizeni. Sisi ndio tuko na original, mtuulize sisi. Sisi ndio tuko na dini ya haki. Sisi ndio tuko na ukweli. Nyinyi mmefuata ya England na ya Zanzibar. Ya kweli iko kwetu. Kwa sababu gani? Ukristo Israel ni 0%. Ukristo Israel ni 0%. Middle East majority ni Waislamu. 99.9% ni Islam. Christianity ni Europe na ukuje some part of Africa. Masala ya Middle East tuulizeni sisi, kwa sababu sisi ndio dini yetu imetoka huko. Haikutoka Europe wala haikutoka Afrika. Imetoka wapi? Huko mahali maambia wamezikwa. Dini yetu imetoka katika mahali manabii na mitume makaburi zao ziko. Sio hii yenu ya Israel na Europe, ya Europe na Afrika. Sasa rafiki yangu, tafuta jina original ya huyu Myahudi. Wachana na ile England, wachana ya Zanzibar. Huyu mtoto Myahudi jina lake Kiyahudi ni gani? Tafuta. Waislamu tafuta, sitafute? Atafuta, sitafute? Ukikosa utuulize tukupe cash. Waislamu takbir.